Yes, ebana, taarifa kutokea pale nchini Kenya ni kwamba kocha wa sasa wa AFC Leopards na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, yuko mbioni kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na hii ni baada ya uongozi wa Yanga kumtimua kazi aliyekuwa kocha wao mkuu Cedric Kaze kutokana na kutoridhishwa na performance ya timu inavyoendelea. Katika mtandao wa goal.com, mtandao mkubwa wa michezo barani Afrika na duniani kwa ujumla, umeweza kutoa taarifa ifuatayo. Reports: Young Africans Sports Club have approached the AFC Leopard coach Patrick Aussems to replace the sacked Cedric Kaze. Were you Aussems, will you trade Ingwe for timu ya wananchi? Katika taarifa hii inaeleza kwamba taarifa, klabu ya Yanga imemtafuta kocha wa AFC Leopard Patrick Aussems kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kocha aliyetimuliwa Cedric Kaze. Kama wewe ungekuwa Aussems, je, ungeweza kuiacha timu hiyo ya AFC Leopard kwa jina maarufu la Ingwe kwa ajili ya timu ya wananchi, yani Dar es Salaam Young Africans? Kama na taarifa inavyoonekana hapo, mtandao wa Goal Africa umeweza kuripoti taarifa hii kubwa kabisa ambayo ina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So far ukitizama, Patrick Aussems amepata kibarua hivi karibuni katika klabu ya soka ya AFC Leopard mara ya kufukuzwa pale nchini Afrika Kusini akiwa hata hajamaliza mechi 10 katika klabu ambayo ilimpa ajira pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo baada ya hapo alikuwa hajapata timu kwa baada ya kutoka pale nchini Afrika Kusini, na AFC Leopard wakaweza kufanya naye contract, yani mkataba wa muda mfupi, yani hakuna mkataba ambao ni wa muda mrefu alioingia baina ya Patrick Aussems pamoja na AFC Leopards. Kwa hiyo sasa katika kipindi hichi wameona pengine Yanga wachukue fursa hiyo kumuona Aussems ambaye anaifahamu ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu ameshakuwa hapa na kikosi cha Simba na ameshashinda taji hilo la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo sasa ni kitu ambacho pengine kinawavutia kutafuta kocha wa kaliba ambaye tayari amekwisha kunyanyua makwapa na kuweza kuja kuwasaidia pengine na wao kuja kutimiza malengo yao. Kama inavyofahamika, uongozi wa GSM ulitoa na uliweka wazi malengo yake ni kuweza kunyanyua makwapa msimu huu, kunyanyua kombe, yani kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa ajili ya msimu huu wa 2020 2021. Na hiyo ndio ilifanya akaajiriwa kocha mara ya kwanza, akaweza kuondolewa, akaletwa Kaze, na Kaze naye ameweza kuondolewa. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao inasemekana mikataba yao huenda ikasitishwa, na zote yote kwa yote ni kujaribu kuangalia wanatimizaje malengo yao ya kunyanyua kombe katika msimu huu wa 2020 2021, kwani fursa nafasi bado ipo kutokana na ligi ni marathon na wengi wamekata tamaa baada ya kutoka sare na Polisi Tanzania, lakini bado fursa ipo kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga kama wataweza kufanya vizuri katika michezo ambayo imeweza kusalia. Kwa hiyo kuondolewa kwa Kaze kunatoa sasa plenty of opportunities na kunaweka pia tetesi nyingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana ni nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Cedric, kwa sababu kuna makocha wengi ambao hivi sasa ajira zao zimesitishwa. Unazungumzia Etienne Ndayiragije ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambaye mkataba wake ulisitishwa hivi karibuni na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni TFF. Lakini pia makocha wengine Mecky Mexime kibarua chake kimesitishwa na Kagera Sugar. Lakini pia ilitajwa mwanzoni kwamba Mecky alitakiwa na uongozi wa Yanga kuja kuchukua nafasi ya Juma Mwambusi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini inasemekana dau alilotaja Mecky lilikuwa kubwa. So kwa kipindi hichi ambacho Mecky hana ajira, Yanga wanaweza wakampata kutokana na sasa hana ajira, na pengine ilikuwa ingewachukua Yanga kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na Kagera Sugar, lakini as so far kwa sasa ni yuko free, anaweza akaja kuwatumikia wananchi kwa dau ambalo watakuwa wamekubaliana pengine na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo mambo yalivyo na mambo yanavyoendelea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, japo swala hili la kocha ni swala ambalo watu wengi wanalitizama kama sio sababu sana ya Yanga kuweza kufanya vizuri katika msimu huu wa 2020 2021 na misimu mingine ambayo inaweza kuja. Wengi wamekuwa wakilaumu na wakilalamika juu ya mambo mbalimbali ya uongozi ambayo yanaendelea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo wanaona hata akiletwa kocha gani bado suluhisho halitakuwapo. Na kama unamzungumzia Patrick Aussems, mafanikio ambayo Aussems aliyapata, alikuta kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza msimu mmoja na ukawa ni msimu wao wa pili, na akawa ana kazi kubwa sana ya kuwaunganisha nyota wake. Aussems aliwakuta kina Aishi Manula wameshasajiliwa kutoka Azam, Shomari Kapombe amewakuta kina Sergi Pasco Wawa, Erasto Nyoni, kina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kina Jonas Gerard Mkude, amemkuta kina Emmanuel Okwi kipindi kile, kina Meddie Kagere wakiwa ndo wamesajiliwa Meddie Kagere, lakini pia Chama ndo akawa wamesajiliwa, lakini pia nyota wengine wengi walikuwa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo yeye alikuta cream ya wachezaji wazuri katika kikosi cha Simba na akawa na muda kidogo tu kutengeneza timu. Na kama unakumbuka mechi za kwanza Aussems hakufanya vizuri, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha kwamba timu ama mpira unahitaji muda ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo Aussems mechi za kwanza, kama unakumbuka, kuna mechi Simba ilifungwa Mwanza, ilikuwa na mbao ile penalty ya Manula aliweza kumchezea rafu, alikuwa ni Waziri Junior nafikiri, na Simba ikaweza kupoteza kwa bao 1-0. Aussems alipigwa chupa katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini baadaye akaja timu yake ikaclick vizuri na ikafika hadi hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo with all due respect, bila kuwa na time factor kwenye mpira hatuwezi kuwa na matokeo mazuri kwa aina yoyote ile ya timu ambayo inaweza kuwepo. Kwa hiyo wakati pia Yanga wanafikiria kumchukua Aussems au kuchukua kocha yoyote bora ambaye wanadhani anaweza kuja kuwapa mafanikio, lazima wa consider ama lazima wafikirie na kuweka kwenye vichwa vyao kwamba mpira unahitaji muda, lakini pia unahitaji safu bora ya uongozi. Kwa mfano ukitizama watu wengi wanaona haikuwa na haja ya kumfukuza Cedric Kaze kwa sababu malengo ambayo Yanga waliyazungumza mapema kabla ya kumwajiri Cedric ni kwamba wanataka kocha ambaye atakuja kuwa na development plans, yani kuwa na mipango ya muda mrefu na kikosi cha Yanga, lakini pia aina ya timu ambayo Yanga imeweza kusajili. Ukitizama katika kikosi kinachoanza cha Dar es Salaam Young Africans, zaidi ya 70% ni wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Kwa hiyo ni changamoto kwa mwalimu yoyote kuja kuclick mara moja na aina hiyo ya kikosi. Nipe comment yako.
Unahisi Aussems atauweza mfupa uliomshinda Cedric Kaze?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.